بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Tuko katika aya ya 41 ya Sura al-Baqara. Mwishoni mwishoni aya inasema wala tashtaru biayati thamanan qalila wa iyaya fattaqun, msinunui maneno yangu kwa thamani ndogo na mimi mniogope. Jana tulikuwa tumechukua kisa fulani kuhusu hii aya. Ni malengo ilikuwa kuonesha masalaf jinsi walivyokuwa wanajiweka mbali na kupata malipo kwenye kazi ya Allah, kupata malipo katika kufikisha dini ya Allah. Walikuwa hilo jambo hawalifanyi, hawali dunia kwa kupitia dini yao. Masalaf walikuwa wanajikinga sana kuomba, hasa wako kwenye kufikisha dini. Ndiyo aya inakaripia. Ipo hata aya katika hii Suratul Baqara kule mwishoni mwishoni, Allah anasema lilfuqarai alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ard, mafakiri waliotoka Maka pale Madina hawana gisi hata ya kusafiri, kwenye akaunti zao ni sufuri kabisa, hawana kitu. La yastati'una darban fil ard yahsabuhum aljahilu aghniya, lakini mtu mjinga akiwaona nadhani kama ni matajiri. Yahsabuhum aljahilu aghniya min at-ta'affufi, kwa sababu hawaombaji. Min at-ta'affufi yahsabuhum aljahilu aghniya min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum, ukiwachunguza ndio utawajua kwa alama zao kama hawa hawana kitu, hawa wako juu ya mawe kabisa. Lakini sifa yao la yasaluna nnasa ilhafa, huwa hawanyanyui mikono yao kwa kuomba. Ibn Kathir tumekuwa tumemwacha kidogo katika hizi aya, tumsikize. Amesema maneno machache, kisha tumalizie kisa chetu cha jana. Anasema hii aya wala tashtaru biayati thamanan qalila, msinunui kwa maneno yangu thamani ndogo ya la taakhudhu alayhi ajra, kana kwamba Allah anataka kusema msichukue ujira kwenye maneno ya Allah. Qala wa huwa maktubun indahum fil kitabi al-awwal, imeandikwa kwao, yani inavyodhihirika itakuwa ni Wayahudi, kwa sababu aya zinazungumzia Wayahudi na zinawakosoa Wayahudi na zinawapa mawaidha Mayahudi. Imeandikwa kwenye kitabu cha Wayahudi, ya ibn Adam allim majanan kama ulimta majana, imeandikwa kwenye Taurati. Mwana wa Adamu, fundisha bure kama jinsi Allah alivyokufundisha wewe bure. Waqila maanahu la ta'tadu an albayan walidah wa nashr alilm an-nafi' fi an-nas bilkitman wallabs litastamiru ala riyasatikum fi dunya alqalila alhaqira alzaila alqalila. Inasemwa katika maana za hii aya, msinunui maneno ya Allah kwa thamani ndogo, ni wewe mfikishaji maneno ya Allah. La ta'tadu anil bayan wal idah, usisikie haya na usiogopi kuwabainishia watu na kuwawekea watu wazi wa masala na uwazi wa dini.
Wa nashri ilmi nafi, usishindwe kuzagaza elimu ya manufaa kwa watu ukaificha au ukachangachanga haki na batil, kuwapambia watu ili watu wakupende, uendelee katika nafasi yako ambayo ipo kwa watu, au watu waendelee wanakupa dunia yao ambayo ni dunia ndogo, dunia dhalili, dunia yenye kuondoka wakati wa karibu. Kwa hiyo hii aya inawakaripia wafikishaji maneno ya Allah, inawaambia wasifiche haki eti watu watawatoka nyuma, wasifiche haki eti matajiri wao wataacha kuwashikilia cha mfukoni. Fikisha haki, wabainishie watu haki waijue, wenye wataisikia waisikie, watakaichukia wachukie, watakao idharau na kuipuuzia waiache, lakini ushafikisha. Ndio maana hii aya. Kwa hiyo pindi unapoogopa kufikisha haki kwa kutegemea ridha za watu, basi umeingia katika hii aya. Allah anakukataza wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, umehusisha maneno ya Allah tabaraka wa taala kwa thamani ndogo. Wa fi sunani Abi Daud an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika sunna ya Abu Daudi, Abu Hurairah anasema Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, man taallama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah, atakayesoma elimu ile ambayo mtu anakusudia Allah amlipe, la yataallamuhu illa liyusiba bihi ardan min ad-dunya. Hii hadithi tumesoma jana. Anasoma hiyo elimu kwa sababu ya dunia. Lam yaruh raihata aljanna yawm alqiyama, hatopata rehe ya peponi siku ya Kiyama licha ya kuingia. Kisha akafika anazungumzia ile masala ya kuhusu kuchukua elimu, kuhusu kuchukua mshahara kwenye elimu. Tumechukua jana hayo masala na kwamba ulama wametofautiana. Kuna wenye wanaruhusu kuchukua mshahara kwenye elimu na ndio wengi, na kuna wachache wanakataza, na tukachukua hadithi kadhaa au nyingi jana za kukataza hilo jambo na baadhi hadithi zilizosapoti, lakini tukafikia kusema kwamba mtu ni kujitahidi asichukui. Ndio kauli nzuri tunukuu kwa Ibn Kathir mwenyewe amesema maneno, japokuwa nimesema jana, nayarudilia kwa umuhimu wake ili yazingatiwe. Anasema Ibn Kathir anasema rahmatullahi alayhi, ikiwa mtu imelazimika kufikisha elimu na kusomesha huko kwenye mazingira ambayo imelazimika, wa amma ta'limu al-ilm bi ujra fa in kana qad ta'ayyana alayhi fala yajuzu an ya'khudha alayhi ujra, ikiwa imelazimika kufikisha elimu, usingoje wakupe ujira ndo ufundishe, usingoje wakulipe ndo wafikishie watu. Fikisha na wape watu elimu, wakupe wasikupe. Wayajuzu an yatanawala min baiti lmali ma yaqumu bihi haluhu wa iyaluhu, na inajuzu ukachukua kwenye nyumba au fuko la Waislamu kiwango ambacho kitaboresha hali yako na hali ya familia yako. Fa in lam yahsul lahu minhu shay wa qata'ahu at-ta'limu an at-takassub fahuwa kama lam yata'ayyan alayhi wa idha lam yata'ayyan alayhi fa innahu yajuzu an ya'khudha alayhi ujra inda dhalik. Anasema ikiwa kama haitawezekana wewe kuchukua yani manake watu hawajiongezi akili, wanawafundisha tu, hawakumbuki mwalimu wetu anaishi vipi, hawajikumbushi. Ukaamua kuacha kufikisha elimu, ukaenda kutafuta na wewe dunia, ukaenda kazini, ukashughulika. Anasema hapo ikiwa haikulazimika wewe ufanye hivyo, lakini ikiwa umelazimika kufanya hivyo ukaacha kuwafundisha watu kwa sababu hawakujiongeza akili wa kutimizia haja zako, kisha na ukazira ukahewa ukaenda kwenye dunia na ukajichangamsha, basi ujue kwamba utaulizwa na umeingia katika hii aya, wala tashtaru biayati thamanan qalila, msi uzishi maneno yangu thamani ndogo. Kisa cha jana tukirudia, ni kisa tulikuwa tumekichukua maswali yake mengi ya mawaidha mengi, lakini mnikumbushe ilikuwa ni nani na nani wamezungumza. Sidhani kama mtaweza kunipa majibu. Maana jana usingizi ulikuwa ni mwingi. Ni nani ambaye alikuwa anauliza na ni nani ambaye alikuwa anauliza? Mfalme anamuuliza mwanafunzi wa maswahaba, lakini sasa mfalme jina lake hapo ndipo patachimbika, na mwanafunzi wa sahaba jina lake patachimbika pia, kwa sababu sio watu wenye kujulikana sana. Alikuwepo jamaa mmoja anaitwa Abdul Malik. Huyo Abdul Malik alimrithi Marwani. Marwani ndio yule ambaye anasema kwamba wakati wale vijana wanakuja kumpindua au kumfanyia ukorofi Uthman bin Affan kutoka Masri na Iraq, wale walikuja kumpindua walikuwa na tuhuma fulani kwa Uthman, na yeye Uthman alikuwa ni kiongozi wakati wake huo. Anasema kama Uthman ni mtu ameweka kwenye utawala familia yake, na hilo jambo wakati wa Mtume alikuwepo. Wakamtuhumu Mtume ya pili, wakasema ni mtu anapenda, yani manake kiongozi anapenda kuvaa vizuri, anakula vizuri, kwa sababu nyosha zoea uongozi wa Abubakar, alikuwa anavaa nguo zilizochoka, na Umar wakiwa wanaipa nyumba dunia kwa zoea hivyo. Sasa Uthman yeye sio hivyo, akana zake pamba, lakini sasa hawakurudisha tu akili zao nyuma. Uthman kwa mzee wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tajiri, na tajiri mara nyingi kuvaa nguo zilizochoka si wepesi, naomba imani hali ya juu, sababu anazo tena shazizoea. Kwa tajiri kumshinda hata Abubakar, kumshinda hata Uthman, anamshinda hata Umar. Kwa hiyo hapo kidogo wakawa wamesahau. Na sisi wa raia, tatizo letu tukimwona kiongozi anapendeza, la kwanza tunamtuhumu kama anakula hela, la pili tunataka tumpindue, la tatu tunamchukia na tunamsema vibaya, na hii ni makosa kwa sababu haujui ya siri yake. Naam, ni kweli tumechukua kaida jana kwamba mtu usijiweke ni shubha. Kwa hiyo huyu Marwan, kipindi wale vijana walipokuja wako na shubuhati kwa Uthman, na miongoni mwa hizo shubha, Uthman hakuhudhuria Badri. Na vita ya Badri, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la'alla Allah tala ala ahli Badri faqala amalu ma shi'tum faqad ghafara Allahu lakum, watu wa Badri fanyeni mtakavyo, mshakasamehewa. Mpaka kuna mmoja katika watu wa Badri aliwahi kuteleza akafanya jambo ambalo uwinje wake ni ukafiri, unafiki, naye ni Hatib ibn Abi Balta. Kwa mambo mawili mazito. Jambo la kwanza, aligombana kwenye shamba lake na Zubair bin Awwam. Zubair bin Awwam ni binamu yake na Mtume, mtoto wa shangazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda ku Mtume wakatie kesi, Mtume akampa haki Zubair. Na mara nyingi ukiwakatia kesi watu, ndugu yako na asiyekuwa ndugu yako, ukimpa ndugu yako tuhuma inakuwa ndugu yako. Akamtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anampendelea kwa sababu ni ndugu yako, na huyu ni unafiki, kwa sababu Allah anasema fala wa rabbika, hamwezi mkaamini hata yuhakimuka fi ma shajara bainahum, mpaka mpeleke kesi yenu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hautakuwa na imani mpaka upeleke kesi yako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha kipatia kesi ukubali alivyosema, hata kama hakukupa haki. Kwa hiyo mtu akikataa kesi ya Mtume huyo Ni mnafiki. Jamaa kweli kataka kesi kabisa, mtume kama nimekataa. Huyu ni mtume wa Mungu, nimekataa, huyu ni binamu yake. Kale ka udugu lazima tamini. Lakini amesameheka kusema katika toba. Kwa hiyo wasahaba waliohudhuria Badri ni watu walikuwa ni watu wana heshima kubwa sana, lakini Uthman hakuwepo. Hiyo ni tuhuma. Tuhuma nyingine, Uthman hakuwa hata sulhu Hudaybiyah, ndio ile sulhu Allah alihukumia wenye nayo kwenye suratu Al-Fath, laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara. Allah ameshawaridhia waumini waliokupa bai chini ya mti, wanakukubali wale kupigana. Uthman hakuwa katika hizi zote. Sasa huyu atakuwa kiongozi vipi? Hizo shubuha zao hizo ndio zikawaleta kuja kumpindua kiongozi. Na katika manhaj sahihi ambayo Mtume atufundisha ndio manhaji al-Sunna jamaa, ni makosa kuwapindua viongozi kwa makosa ambayo sisi tunadhania. Katika manhaji ya al-Sunna jamaa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuachia ni makosa kuwakosolea viongozi hadharani. Mtume anasema man raa min amirihi shay'an yakrahuhu, atakayeona kwa kiongozi wake jambo analichukia, amshike kwa mkono, ampeleke siri, ampe nasaha. Akikubali alhamdulillah, kama akikubali basi ashafikisha. Kwa hiyo walipokuja kwa Uthman na hizo shubuha zao, Uthman na masahaba wakawajibu hizo shubuha zao. Uthman akawaambia sawa, Badri sikuhudhuria kweli, lakini unajua sababu, mke wangu ni binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekuwa naumwa, nimuache hana kumuuguza, nende vitani? Haiwezekani. Tulikuwa tujui hilo. Na Mtume alipotoka kwenye vita sallallahu alaihi wasallam ya Badri, ameshinda ushindi wa maajabu sana, ushindi ulioingiza furaha sana, ushindi ambao umewatoa kwenye ufakiri. Wengi wao walikuwa watu hawawezi kuoa, lakini kwenye vita ya Badri Allah akawajalia kuoa, sababu alichukua ngawira. Miongoni mwao yuko Ali. Mtume anarudi na furaha ya ushindi, tayari binti yake kafa. Alikufa Mtume hayupo. Sasa Uthman anampokea Mtume, anaambia Mtume, sijui ni kitu gani nitatanguliza, pongezi au pole. Ni kitu gani kinatangulia? Uko na pole, uko unastahili nikupe pole, binti yako amekufa, na pia unastahili pongezi. Sijui nitangulize cha wapi. Wakawa wameelewa hivyo. Ama Sulhul Hudaybiyah pia Uthman ndo ametumwa na Mtume Maka. Hakuna mtu alikuwa na uwezo wa kuingia Maka kile kipindi, kwa sababu angeingia yeyote Maka wangemshughulikia, isipokuwa Uthman kabila lake ndio lilikuwa kwenye utawala, ndio maana hakuwa kwenye Sulhul Hudaybiyah. Na vita ya Uhud kweli Uthman amekimbia vita ya Uhud, amekimbia. Wakasema ni unafiki, unakimbia vita, lakini alikimbia kudanganywa na Ibn Salul, kawadanganya eti kwamba Mtume swalla salam rai yake ilikuwa apiganie Madina. Sasa hawa walimtoa Mtume kwenda kupigania nje, hataki, walimpinga Mtume. Uthman akaelewa hivyo akarudi. Lakini akamwambia tayari Allah shawasamehe wala qad afa Allahu ankum. Kwa hiyo baada ya wao kujibiwa maswali yao wakaelewa, wakaeleka. Walipotoka sasa wanarudi sasa Masri, wanarudi Iraq. Pakaja mtu mmoja Mwafrika kwenye farasi, anawapita mara anawajongelea, mara anaenda mbali, anawajongelea, anaenda. Sasa mtu ana nini? Wakamkamata kuja kumsoma, wakutana pako barua tena kwa mkono wa Usman na kashia Usman inasema wamuue kiongozi wa huu msafara wa vijana wa Burundi, naye alikuwa ni mtoto wa Abubakar Siddiq, Muhammad bin Abubakar, wamuue. Kwa hiyo kaja wakasema sasa hii ni khiana, tushakubaliana, anatupita nyuma tena watuue au wamuue kiongozi wetu. Wakawa wanarudi sasa kwa Uthman kwa hasira. Baada ya mudawala, baada ya mzunguko, Uthman akamwambia sio mimi nimeandika. Ikaja kusema kwamba aliyeandika ni katibu wa Uthman, kwa sababu mpaka pawe kashe, manake sekretari wa Uthman naye si mwingine Marwan.
Wakawa walimtuhumu Marwan, lakini kisa hichi inaweza kuwa ni watu wa vurugu ndio wamekitengeneza, watu wa vurugu ndio wamekitengeneza hichi kisa. Kwa hiyo kwa kifupi, Marwan ndio huyu. Huyu Marwan alimzaa Abdul Malik, yeye alifanya chukua uongozi baada ya mtoto wa Muawiya Yazid, yeye akafanya chukua uongozi. Alipochukua uongozi akawa mfalme hodari mwenye siasa. Alipokufa akawachia watoto zake wanne, ndo wakaenda wanarithi uongozi. Miongoni mwao pako mtoto wake anaitwa Al-Walid, na miongoni mwao pako anayeitwa Suleiman, ndo ambaye tuko naye Suleiman ibn Abdul Malik. Ndio alikutana na alikutana na mwanafunzi wa maswahaba anaitwa Abu Hazim, akawa anamuuliza maswali mengi ya kuhusu uongozi wao, kwa sababu uongozi wao ulikuwa unatiwa dosari, uongozi wa Bani Umayya. Kuna majanga yalitokeaga katika uongozi wao, mnayakumbuka majanga walifanyaga uongozi wa Bani Umayya? Wakati wao ndio walimuua Hussein ibn Ali, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ikaleta gumzo kubwa sana. Wakati wao ndio wakati ambao walipomtawalisha Yazid, ikabidi maswahaba wa Madina wakamkataa, wakaenda kuwalazimisha wamkubali kama kiongozi. Atakayekataa anauliwa. Maswahaba wakasema tutapigana vita, wakauliwa maswahaba 10,000 na huyu uongozi. Kwa hiyo kawa uongozi tayari ushakuwa na dosari, watu hawauoni vizuri. Lakini pamoja na hivyo wote, kiongozi ni kumtii. Hiyo ni muhimu sana, isikieni. Watu walitaka kuwapindua wa viongozi, walikuwa wanafanya makosa, ndio makhawarij wakajitokeza chochote. Almuhimu, uongozi wao ulikuwa na hizo dosari. Ndio pale ambapo tumesimamia jana katika maswali yao, akawa alimuuliza huyu mwanafunzi wa maswahaba akamwambia, tuhadisie yenye tuko yemu sisi. Sababu watu wanasema vibaya, wewe unasemaje? Akaambia hilo swali na kuomba unisamehe nisilijibu, maana nikilijibu naweza kukuumiza. Tukasema jana kwamba katika murua, katika utu, jitahidi usimwambie mtu maneno yatakayomuumiza hata kama ni kweli. Ndio mara nyingi kuna ule mtu anajulikana kwa vicheko, yaani ukiingia kwenye anga lake vibaya atakupiga kaneno, hata ukijikausha hakatoki kwenye nafsi, kana kukondesha mwezi mzima uko unakumbuka tu lizito. Hiyo sio katika murua. Mtu akijulikana kwa tabia si katika murua, sio katika utu. Mtu usijulikane kwa tabia za kuponyokwa. Na ule anakuwa anaponyokwa, anajisemea na yataka, usijulikane katika hiyo tabia sio nzuri. Basi akawa anamwambia, sitaki kukwambia kuhusu watukawene mimi, utaumia. Qala lahu Suleiman la walakin nasihatu tulqiha ilayhi. Na hii ni katika murua pia walikuwa nayo wa Quraysh. Suleiman ambaye ni kiongozi akamwambia, hapana, nataka nasaha. Na hii ni katika alama ya uchamungu. Mcha Mungu huwa anaomba nasaha kwenye makosa yake na akasiriki, la siyama hasa hasa ukimnasihi kwa adabu bila kumwanika hadharani. Na mtu mkubwa au kiongozi au shehe, usiwage na mwanika hadharani, mchukue mkono ile kumnasihi siri, hasa akiwa anajulikana kwa uzuri na kwa wema. Hata kama kwa ana makosa mazito, mfuate kabisa. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, jihadi tukufu sio kwenda kupigana mapanga vitani, ni kumfuata mtu wewe na yeye, unampa makavu life ya kwake. Hiyo ni nzuri sana. Akamwambia Amir al-Mu'minin, akaambia kama unataka nasaha nisikie sasa. Kwa hiyo una kifua, kuna yale maneno mazito yale, mtu anaweza kuambia bana, kifua kipo nikupe, sababu kuna mambo ni makubwa, wanatamani leo asingelikupa. Ndio akamwambia inna abaka Qaharu nnasa bisayf. Kama unataka nasaha kiongozi, sikia sasa, wazazi wako waliwatawalisha wao kwa mapanga, yani walitumia mapanga ili uongozi wao usimame. Wa akhadhu hadha almulka unwa ala ghairi mashura min almuslimin wala ridha. Wazazi wako wamechukua uongozi kwa nguvu bila ya shura, hakuchaguliwa. Hata qatalu minhum maqtalatan adhima, wakawaua watu wengi, wanakusudia wakati wa masahaba. Faqad irtahalu anha falau sha'arta ma qaluhu wa ma qila lahum faqala lahu rajulun min julasai bisa ma qulta ya Aba Hazim. Iko inaendelea kusema cheche nzito, kiongozi sura inabadilika, kifua kinaanza kuwa cha njiwa kidogo. Mtu mmoja pembezoni akamwambia Imam, basi huko anasema maneno machafu mabaya. Qala Abu Hazim kadhabt. Abu Hazim akamwambia si nataka msaada, ndio hiyo sasa, sikuficheni. Inna Allah akhadha mithaqa al-ulama la yubayyinunnahu linnas wa la yaktumuna. Akasema kwa taarifa yenu sasa sikilizeni, Allah amechukua ahadi kwa wana wa elimu, lazima wawafikishie watu wasiwafichi hata wakiumia. Qala lahu Suleiman, kiongozi akaendelea kuvumilia, akamwambia fa kaifa lana an nuslih, akamwambia nakubali yote, lakini tutasuluhisha aje? Na hii ni katika akhlaq njema, ukishaharibu tafuta jinsi ya kusuluhisha, sio uzamilie katika kuharibu na ukaidi na ukorofi na ugaragazi. Qala tad'una salafa wa tumassikuna bilmurua wa tuqsimuna bisawiya, akamwambia ili msuluhishe habari zenu, acheni zile habari za kutaka kusifiwa msio yafanya, na mjitahidi muwe na utu na muwape watu sawasawa, msiwazulumu. Lakini kwa watu wa leo sisi kwa jinsi tuna chuki na viongozi, tungemwambia hivi, inabidi uongozi wako urudishe kwenye shura. Waislamu wakikupasisha ndio unakuwa kiongozi, kama wakupasisha hapana. Na hii ni chuki ya viongozi, na ndio maana tukashauriwa kiongozi akishakuwa kiongozi, atakayekuja mwingine kuja kumpindua akate kichwa. Mtume anasema swalla sallam, mkishamchagua kiongozi akaja mwingine anataka uongozi, kateni kichwa. Kama mna uwezo wa kumkata kichwa kwa panga, mpigeni vita. Qala lahu Suleiman, Suleiman akaendelea kimwomba naswaha, fa kaifa lana bilmakhadh bihi? Qala Abu Hazim ta'khudhuhu min hillihi wa tada'uhu fi ahlihi. Akaendelea mnasihi, chukueni hizo pesa za Waislamu muzifikishe pahali pake. Qala lahu Suleiman hal laka ya Aba Hazim an tashabana fatusiba minna wa nusiba minka. Kiongozi akasema sasa tunaomba basi uwe pamoja nasi, tunaona kama wewe ni shehe mkubwa, uko na elimu, tunaomba basi uje pamoja nasi katika uongozi wetu. Tukifanya kosa unatukosoa, tukipatia unatupiga jeki. Na hiyo watakuwa Waislamu tunapata faida kwamba kiongozi kusuluhika kwake ni lazima awe na mawasiliano na shehe. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha salaha, atakaposuluhika kiongozi na akasuluhika kiongozi wa dini wakashikamana, basi watu watafaulu. Kila siku kiongozi anastahili kuwa karibu na wana wa elimu, ndio uongozi wake utakuwa na baraka. Na ndio maana nikichunguza nchi ya Saudia kuanzia wakati wa Muhammad ibn Abdul Wahhab wameshikamana na yani kule Muhammad bin Saud kabla ya kutaka kusimamisha nchi yake alimuomba Muhammad ibn Abdul Wahhab, alikuwa ni shehe, washirikiane katika kubomoa mambo mabaya ya kinyume na dini. Wakashikamana, daula yake ikasimama, Ikaja daula ya pili ya Saudia, hii ni ya tatu, bado angaliki wanashikamana na mashehe. Kiongozi akishikamana na mashehe lazima atafaulu. Na mkitizama nchi za Waarabu nyingi, mapinduzi, maandamano kadhalika, ni kwa sababu mara nyingi viongozi wao hawashikamani na mashehe. Na pakiwa upungufu wowote wa viongozi na mashehe, ndio panakuwa upungufu katika nchi. Aba Hazim, tunaomba uwe pamoja nasi ili utuelekeze. Qala a'udhu billah, akasema najikinga na Allah kuwa pamoja nanyi. Qala lahu Suleiman, walimadha? Kiongozi akamwambia kwani unakataa? Qala akhsha an arkana ilaykum shay'an qalila fayudhiqani Allahu dhi'fa alhayati wa dhi'fa almamati, naogopa nikijitia kuja kwenu huko nikashiriki pamoja nanyi, dunia ni tamu, usijongelei eti pesa, eti niko na nafsi yangu taweza nikavumilia. Kaifa najatu ma alhayati fi safati, utaokoka vipi na wewe umelala na nyoka kwenye shimo? Na wale watu wanasema mimi kweli nikipata kitita cha pesa za Waarabu zile za maskini mimi nitazifikisha vizuri, hao wenye wako na zila hawana uchamungu. Acha hiyo ndugu yangu. Kuna watu walikuwa wachamungu kushinda, vilio ni vingi kila kimkumbuka Allah. Kwa hiyo usijiingize kwenye fitna. Allah akikuafu bakia hivyo, usikazane ukang'ang'ane ukapambana mpaka uingie kwenye fitna. Abu Hazim akakataa. Qala lahu Suleiman irfa ilaina hawaijaka, akawa basi naweza nikakuacha sababu mimi nimekuita na mimi nataka nasaha kwako, lakini kwa jinsi ninavyokuona shehe, niandikie haja zako nikusaidie. Sababu unajua shehe akiona jinsi alivyo ni mtu anayepanga dunia kisha ana pesa, utamuona tu kwenye alama yake wa shehe yuko juu ya mawe. Qala tunjini minan nar wa tudkhilni aljanna, akaambia mimi haja yangu nataka unitolee kiongozi, uniokoe na moto wa jahannam na uniingize peponi. Qala lahu Suleiman laysa dhaka ilayya, kiongozi akamwambia siwezi hilo. Qala lahu Abu Hazim fama li ilayka haja, kama huwezi hilo sihitaji kitu kwako. Hawa ni mashekhe rabbani, anatumia hii aya, wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, usinunue maneno ya Allah thamani kidogo. Qala fad'u li, akamwambia basi niombee dua, ana mambo yote yashashindikana. Qala Abu Hazim akamwambia dua, akamwambia Allahumma in kana Sulaimanu waliyaka fayassirhu li khairi dunya wal akhirah, ikiwa Suleiman huyu kiongozi unampenda, mrahisishie kheri za dunia na akhera. Wa in kana aduwaka fakhudh binasiyatihi ila ma tuhibbu wa tarda, na ikiwa kwamba ni adui yako, na kuomba Allah umshike kwa paji lake la uso, umwelekeze sehemu nzuri na yenye unaridhia katika uongozi wake. Qala lahu Suleiman qat. Qala Abu Hazim qad awjaztu wa akthartu in kuntu min ahlihi. Abu Hazim akamwambia, nimekuambia kwa kifupi, wa in lam takun min ahlihi fama yanbaghi an armiya an qausin laysa laha watr. Qala lahu Suleiman awsini. Suleiman akamwambia, sasa kabla hujaenda naomba basi uniusie nasaha ya mwisho. Qala sausika wa ujiz, nitakuhusia na nitafupiza. Azim rabbak wanazihhu an yaraka haithu nahak. Nasaha yangu na hii nasaha tuhusia sisi wote, muadhimishe Mola wako na ujitahidi ujiweke mbali na sehemu ambayo Allah hataki kukuona kwayo, sehemu ya maasi. Jitahidi sana Allah asikuone katika hiyo sehemu. Au yafkidaka haithu amaraka, jitahidi Allah asikukosi sehemu ambayo alikuamrisha uwepo. Yani wakati wa sala ya faradhi wewe hausali, zaka imekuwa wajibu kwako kutoa, hija una uwezo wa kwenda huendi, umra unazo pesa za kwenda huendi. Jitahidi usije. Na hija ni wajibu kwa umri mara moja, na umra wajibu kwa umri mara moja, ukishaenda mara moja natosha, lakini ukizidisha nuru na ala nuru, na kwa ni nuru juu ya nuru. Kwa hizo zote ni sehemu Napiga tu mfano na zingine nyingi. Falamma kharaja min indihi ba'atha ilayhi bi mi'ati dinar. Kiongozi nakali imani kweli mfano. Alipotoka yule Sheikh Abu Hazim hakutosheka, akaona huyu jamaa na haja, lakini huenda amesikia haya kunambia. Akafika na andaa zawadi ni za nyingi, jinsi ule walivyokuwa zamani. Akamwandalia zawadi tita cha pesa, akamtumia. Wakataba ilayhi an anfiqha walaki indi mithlaha kathira, akamwambia kama hautataka hii zawadi yangu basi wagawie watu. Faraddaha alayhi wakataba ilayhi, akamrudishia zawadi yake na yeye akaandika, uidhuka billahi an yakuna sualaka iyaya hazlan au raddi alayka bal. Kiongozi, isiwe yale maswali yako umekuwa unaniuliza ndio malipo haya. Yani maanake hao ulama walikuwa hawapendi malipo kwenye dini. Nikwambieni shekhe wa leo, mtu mmoja mwambia alitoa muhadhara mzuri sana ukawaliza watu. Tajiri mmoja akaja kumwambia nipe akaunti yako. Shekhe akazidi kulia, akamwambia unataka kununua mawaidha yako? Hakumpa akaunti yake. Hawa ni mashekhe rabbaniyun. Wama ardaha lak fakaifa ardaha linafsi. Akasema hizo pesa ambazo umezinipa ni za watu, sizilizii wewe nazo, vipi talizia usimpe mimi? Kisha akafanya mtolea mawaidha ya kisa cha Musa, inna Musa ibn Imran, kisa maarufu na kijua kwenye sura Qasas. Musa ibn Imran lamma warada maa Madyan wajada alayhi ri'an yasqun. Musa alipokimbia kwa Firauni, ameshaua mtu, alipokimbia Madian aliwakuta watu wako wanachota maji. Wawajada min dunihim jariyataini tadudani fasalahu. Katika wale watu wanachota maji, wanaume ni nguvu, wanapiga hiyo, wananyangua, kuna jiwe lilikuwa likubwa, lakini akakutana wanawake wawili wako pembezoni, hawachoti maji kwa kuogopa kuchangana na wanaume, kwa kuwa na haya. Na hiyo ni katika sifa ya mwanamke kuwa na haya. Faqalata, ukiwa una haya basi ulipoteza sifa muhimu sana. Unakomesha wanaume, unakosa haya, watanifanya nini? Mimi napiganaga na wanaume. Kuna watu kwa hiyo. Faqalata la nasqi hatta yusdira ri'a wa abuna shaykhun kabir. Musa akauliza wale mabinti, kuna nini, mbona mko hapa pembeni? Wakasema hatuwezi tukachota, kwanza kuchangana na wanaume, pili hata nguvu za kupambana hatuna, kisha nyumbani hatuna mtoto mwanaume, hatuna kaka, mzee wetu ni kikongwe, mzee mkubwa ndio baba yetu. Fasaqa lahuma thumma tawalla ila dhilli faqala. Musa akafika baada ya watu kumaliza kuchota maji, akawachotea, akanyanyua kile kijiwe ambacho ni cha watu 10 ndio wanaweza kunyangua. Musa alikuwa ni mpana, kisha alikuwa na nguvu, amejaa, amekaza. Akakinyanyua kijiwe peke yake chenye watu 10 ndio wananyanyua, akawapa maji. Na wenyewe walikuwa wanachukua maji kidogo kidogo kidogo, lakini usiku wakachukua maji kwa uzuri, kwa pamoja, kwa dakika ndogo, wakarudi. Wakatembea, hawakumuona Musa, sababu Musa alitoka safari Masri mpaka Madiani, mwendo mrefu, yuko anakimbia. Walimwambia Firauni kuna kutafuta nafasi yote atakupata na kuua. Akakimbia ghafla toka, akawa hajala shi, akawa yuko na njia kali sana Musa, akawa yuko na njaa kali sana, akashindwa kuvumilia Musa. Hawa wanawake niwasaidia, ni wanyonge, na mimi niko na njaa, mbona nasikia nitakufa. Akaenda pembeni akasoma dua, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Allah, kwa nini unifanya niwe fakiri hivi? Nakosa chakula. Wadhalika annahu kana jai'an khaifan daiman, alikuwa na njaa bado angaliki na uoga, hajui anapona vipi. Fasala rabbahu walam yasal nnas. Atupa mawaidha Qurtubi anasema, ona ajabu, Musa alikuwa na uwezo wa kuwaomba wale wadada, enyi wadada, nimekusaidia na mimi mwenzenu hapa nina njaa, hamna lolote, hamnikaribishi kwa kwenu. Lakini hakuwaomba.
Hao ndio ulama rabbaniyun. Kwa hiyo zile tabia za kuombaomba kwa ulama si tabia za ulama rabbaniyun. Watakaojaliwa kunisikia katika wana wa elimu waache. Falam yuftinu ria wa fatinat jariyatan, wale watu waliokuwa pale walikuwa ni watu wakorofi, hawakuelewa, hawana akili, akili zao ziko miguuni. Lakini wale wanawake baada ya Musa kuwasaidia wakawa na akili, wakamkagua, wakampiga jicho, wakampiga chabo, wakana huyu jamaa ana haja. Hao ndio watu akili. Inabidi uwe makini na mtu anayekusaidia mtazame. Falamma raja'ata ila abihima akhbaratahu bilqissa wa biqawli, waliporudi kwa baba yao wakawa walimwambia kisa, kwa sababu walishangaa walirudi mapema, wakamwambia tumekutana na mtu akatusaidia, na pembezoni akaenda akaomba dua isemayo, Allah, kwa nini umenifanya mimi fakiri? Faqala abuhuma wa huwa Shuaib alayhi salam. Baadhi ya watu wengi wanaona ni Shuaib, Mtume Shuaib, lakini sio kweli, sio Mtume Shuaib, kwa sababu Mtume Shuaib alikuwa wa zamani. Huu ni jamaa mwingine tu alikuwa anaitwa Shuaib. Hadha rajulun jai, akawa ni mtu mwenye busara yule mzee. Akasema hii dua sio kama anamuomba Allah utajiri, hii dua ni ya mtu yuko na njaa. Faqala li ihdahuma idhhabi fad'ihi, akamwambia mmoja katika wale wanawake, nenda ukamwite. Falamma atathu adhamathu wa ghattat wajhaha wa qalat, yule mwanamke alipoenda ikawa Musa alimtazama kwenye uso akampenda. Yule mwanamke akafika anafunika uso wake, akamwambia Musa, inna abi yad'uka liyajziaka ajra ma saqaita lana, baba anakuita akulipe malipo ya kazi yako ya kutupa maji. Fashaqqa ala Musa hina dhakara ajra ma saqaita lana, Musa akaumia sana kusikia amali yangu nzuri nataka kupewa ujira, ndio nikamuuzi kweli Musa. Walam yajid buddan min an yatba'aha, lakini Musa hamna ujanja, ana njaa, kuja kufa, unajikaza mpaka kuja kufa. Anakwambia Imam Bukhari alikuwa anafundisha watu, akajikaza, wakamkosa siku tatu, tafuta kuja kumkutana ndani kwake hana nguo, yaani ile nguo alikuwa anafundisha hiyo kwa nguo ya mwisho mwisho. Aliingia ndani kwake kafika na chani kale, hana jinsi ya kwenda kutoa darasa. Hao ni ulama rabbani, haombi li'annahu kana baina aljibal ja'ian mutawahish. Musa anaona kama sikuwapata wadada hao, kama sikuwapata wadada na kufa, ndio akawa alimfuata. Falamma tabi'a habbat ar-rih faja'alat tusaffiqu thiyabaha ala dhahriha fatasifu lahu ajizataha wa kanat dhata ajuz waja'ala Musa yu'ridu marratan wa yarud ukhra. Ndio kisa kinajulikana maarufu. Yule mwanamke akampeleka kule kwao, lakini akawa yuko mbele yake, upepo unasifia mwili wake, ikawa Musa anaona hapa ni pagumu, akamwambia mwanamke, njoo nyuma, utanielekeza. Falamma ila sabrahu nadaha ya amata Allah kuni khalfi, ndipo akaenda. Falamma dakhala ala Shuaib idh huwa bil asha muhayyaa, walipofika tu kwao na yule mwanamke kwa Shuaib, wakakutana kuna chakula cha iko chakula jioni kimeandaliwa chakula kizuri. Faqala lahu Shuaib, Shuaib akamwambia Musa, ijlis ya shab fataash, alikuwa angalia kijana mbichi, akamuita hivyo, kijana kaa upate chakula. Faqala lahu Musa alayhi salam, a'udhu billah. Musa akasema najikinga na Allah kule chakula chako. Faqala lahu Shuaib, lima? Shuaib akamwambia kwa nini? Ama anta ja'i, si uko na njaa? Yeye ni mzee kikongo, mzee mwenye elimu, ile dua ameielewa. Qala bala. Musa akamwambia ndio, niko na njaa. Walakini akhafu an yakuna hadha iwadan lima saqaitu lahu, lakini ninachoogopa mimi ni siwi chakula chako ndio malipo ya kazi yangu ambayo nimewapa maji na watoto maji. Wa ana min ahli baitin la nabiu shay'an min dinina bimil'i al-ardi dhahab. Subhanallah. Musa akamwambia sisi ni katika nyumba ya watu ambao huwa hatuuzishi dini yetu hata utupe dunia yote. Nyumba ya Musa, nyumba ya mitume. Sheikh Harun ni mtume, Musa ni mtume, na wazazi wake ni wacha Mungu.
Faqala lahu Shuaib la ya shab, Shuaib akamwambia hapana kijana, walakinaha adati wa adatu abai, akabaini ada yangu na tumirithi kwa wazazi, nakri dhaif wa nut'imu ta'am. Kawaida yetu sisi tunamkaribisha bwana, hatukimbishi. Na watu akisikia mgeni anafunga nasi hampati, lakini sisi tabia yetu sisi tukisikia mgeni tunamtafuta, wa nut'imu ta'ama, na tuko yani maanake ni watu wepesi sana wa kulishiza chakula. Na katika mambo mazito ya kulishiza chakula na siku nzito hizi siku za Ramadhani, sunna ya kufuturisha imepotea huku Ulaya, imeenda wapi? Kuitana tunafuturishana ni thawabu nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakayemfuturisha mwenye kuswaumu alimwandalia ujira mkubwa sana Allah tabaraka taala. Kwa hiyo hii ni sunna ya mitume na ni sunna ya watu wengi, lakini sisi wa leo tunatoana mikono, tunasemana kwenye chakula. Fajalasa Musa faakala. Musa aliposikia hivyo, kama sio malipo ya ujira wake, akakaa akala. Hapa pote tuko tunapiga jeki, wala tashtaru bi ayati llahi thamana, usiuzishi maneno ya Allah thamani ndogo. Fa in kanat hadhihi 100 dinar iwadan lama haddathtu falmayita waddam wa lahma alkhinzir. Ndo Abu Hazim akawa amemwandikia hicho kisa chote, kiongozi anamkumbusha kwa nini achukue huyo ujira. Akasema kwamba ikiwa kwamba hizi pesa unazonipa ni malipo ya mawaidha nimekupa kiongozi, kama nishafikia kuwa na dharura ya njaa, basi nguruwe kula mimi na kula damu na kula mzoga ni bora kuliko kuchukua hizo pesa zako kiongozi. Wa in kana lihaqin fi baiti mal fali fiha nadhara, na ikiwa ni pesa ya Waislamu ndio umenipa kweli na istahiki, lakini najua wako wengine mashehe wanaostahili kuliko hiyo. Hiyo ni uchamungu ambayo anautumia Abu Hazim kutaka kumkaripia Suleimani ili awe kwenye istikama zaidi. Anza akachukua mtu kisa akalaomba, tunaona mashehe wengine wako nyuma nyuma ya viongozi, viongozi wanafanya makosa, bora hawi kama hao. Inatokamana na watu na inatokamana na siasa ya mashekhe na ile tabia kuita mashekhe kwamba shuyukhu salatin haifai. Shuyukhu salatin mashehe wa viongozi, mashehe vibaraka wa viongozi, inabidi kwanza umjue shekhe. Kwa kifupi, shehe hawamkaripiagia hadharani, shehe hawamkosoagia hadharani. Kwa kifupi, licha ya shehe, hata muislamu wa kawaida sio vizuri mchukulie winje winje, hifadhi ulimi wako. Imamu Shaukani siku moja aliwasalisha watu, kilemba chake kikaanguka, akainama, akakiogota, akakirudisha kwenye kichwa. Baada ya kusali, watu wakamteta msikitini, watu wanateta na mashehe, msala gani anacheza msala, kilemba kinaanguka na ogota kilemba, mambo gani, shehe gani? Akawasikiliza, akawasikia, akafanya chukua mikono, akawaambia, akasimama kwenye jukwaa akakuja kwa mikono, akawaambia kwa kaida pamoja kazuri, akasema la hamlu umam khairun min hamli umam, la hamlu imam khairun min hamli umam, kubeba kilemba ni vyepesi kuliko kumbeba mtoto. Yani Mtume swalla sallam alikuwa anabeba mtoto alipokuwa anasali. Kwa hiyo akawa anamweka chini, akirukuu, akiinama, anamchukua anamweka kwenye mabega, akisimama, akitaka kwenda kwenye sijda anamweka chini, akirudi kusimama anamweka kwenye mabega. Kwa hiyo Mtume alikuwa anafanya hicho kitendo kwenye swala kawaida. Vipi mimi mnanikaripia kuokota kilemba changu? Hasibu anna intiqada al-layth amran hayyina, wamezani kama kuichokoza simba imelala ni jambo la kawaida, kumbe ikiamka itawasambaratisha yote. Na ndivyo jinsi ilivyo, si mchokozi mwana wa elimu akiamua kuteremsha vikondo vyake utajutia. Qultu hakadha yakunu liqtilabi kitabu al-anbiya. Al-Qurtubi anamalizia kisa anasema hivi ndivyo tuwaingie hao. Maana vitu tuingie Musa kitendo chake cha kukataa kuomba, na tumeingie huyu mwanafunzi katika wanafunzi wa masahaba. Undhuru ila hadha al-imam al-fadil wal-hibr al-alim kaifa lam ya'khudh ala amalihi wallah. Tizameni huyu kiongozi Huyu Sheikh Fadhil mbora alikataa kuchukua ujira, wala ala wasiyatihi badala, akakataa kuchukua hata kwenye nasaha yako, wala ala nasihatihi sadaqa, bal bayyana alhaq wa sadaqa, akabainisha haki, hakuogopa. Wala yalhaq fi dhalika wala yalhaquhu fi dhalika khawf wala faza, hakumuogopa kiongozi akamfikishia haki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema la yamna'anna ahadakum haibatu ahadin an yaqula au yaquma bilhaqqi haythu kana, mmoja wenu asimuogopaji mtu kumfikishia haki au kusimama kwenye haki popote alipo, kwa mipaka yake tu, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanachukua hizi hadithi juu juu, wanafikisha haki bila mipaka. Unasema watu vibaya, unapiga watu vipondo, nasihi mtu mbele hadhara. Hapana, unajua mtu alifanya kosa na ngoja alifika mbele ya watu ndio anambia, mama niko na yako hapo, ngoja ni mbele za watu inakosa vizuri. Kweli tumeshaambiwa tuseme haki, nakupa haki sikuficha. Hiyo sio haki. Na kuna watu wengine wako na tabia ambayo sio nzuri kwa leo. Unakutana na mtu anakwambia mimi sikuteti, nakwambia mbele ya macho yako, mbele ya macho yako, mbele ya watu. Kwa hiyo hiyo ni mbaya sana. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, atadruna mal ghiba, mnajua utesi, dhikru akhaka bima yakra, kumsema mwenzako vitu vya atachukia akisikia, hiyo ndio utesi. Yaani hayupo kamsema, akisikia atakasirika, hiyo ndio utesi. Akasema, wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam swali, in kana fi akhi ma aqul, ikiwa hayo tunamsema ni kweli anayo, Mtume akasema utakuwa hiyo ndio utesi. Lakini ikiwa hana, mmemzulia, ndio ni mbaya zaidi. Kwa hiyo pako vitu vitatu tu vitofautishe. Pako kuteta, yaani kumsema mtu kitu amekifanya kweli cha kweli, lakini ukimwambia atakasirika, ni utesi. Kitu cha pili, kumsema kitu ambacho kikisikia atakasirika hakufanyi uongo, hiyo ni mbaya zaidi. Kuna lingine ni baya, kumsema mtu mabaya yake mbele za watu, hayo ni matusi, hapo kuna kutukana. Kwa hiyo yote ya matatu makosa. Zile tabia zetu za kusema mimi siko na teta, nakwambia live mbele ya macho yako. Sawa, mwambie live mbele ya macho yako, ulimshika mkono ukampeleka kando. Bas, mwisho wa aya, wa iyaya fattaqun, Allah akasema niogope mimi. Ibn Kathir ndio akafasiri maana ucha Mungu, akasema ucha Mungu maana yake ni kufanya yenye Allah tabaraka wa taala alikuamrisha na kuacha yenye Allah amekukataza. Tunaishia leo darasa la leo hapa inshallah. Darasa lingine kwa kesho sidhani kama tutaendelea aya 42, sidhani, kwa sababu kesho tutamaliza mushafu. Itabidi tu inshallah tutaomba dua ndefu na itabidi tuanze mapema ili tusijikutane tuko kwenye alfajiri hatujamaliza dua yetu. Allah tutukabalie dua zetu na atupe baraka kwenye Ramadhani na atupe nguvu na pia atukubalie dua zetu zote na tujalie tumediriki Lailatul Qadr. Allahumma inna nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka. Allah, tunakuomba mapenzi yako na mapenzi ya anayekupenda, wa hubba al-amali alladhi yuqarribuna ila hubbika. Tunakuomba pia utupe mapenzi ya vitendo vitakavyotukurubisha kwenye mapenzi yako. Na Allah tunakuomba an yakuna tunakuomba utupe mapenzi ya kukupenda wewe yawe zaidi ya jinsi tunavyojipenda nafsi zetu na mali zetu na familia zetu, bali tukupende wewe kuliko jinsi tunavyopenda maji ya baridi kwenye kiu kikali. Ya Allah, bi qudratika ala alkhalq, uko na uwezo kwa viumbe na unajua yaliyojificha. Ahina makana alhayatu khairan lana, tuendeleze kwenye maisha tuishi ikiwa kama ni khairi kuishi. Watawafana idha kanat alwafatu sharran, idha kanat alhayatu sharran lana, na utuondoe duniani utuue ikiwa kama kuishi ni shari kwetu. Waja'al alhayata ziyadatan lana fi kulli khair, tukiendelea tunaishi jalia tuzalishe khairi. Wal mauta rahatan lana min kulli shar, ikibidi kufa tujalie tu tumeenda kupumzika na shari. Allahumma inna nas'aluka, e Allah tunakuomba naiman la yanfat, neema isiyokatika, wa qurrata ainin la tanqati, na burudani ya macho isiyokatika. Na tunakuomba ladhata an-nadhar ila wajhika al-karim, Tupate fadhila ya kupata utamu wa kutizama uso wako siku ya Kiyama, washauqa ila liqaika, tuweke katika nafsi zetu tuwe tunapenda kukutana na wewe Allah tabaraka wa taala, bila ya fitna na bila ya madhara. Hii ni katika dua ambazo tumeziomba kwenye swala zetu. Ala takabal. Wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Tunaacha maswali madogo.